Nguzo mbili ndizo nguzo ambazo kwamba ni mutalazimani la yamfakan, ni nguzo mbili ambazo kwamba haziwezi achana. La ilaha ikiwa ni kukanusha jamii, kukanusha yale yote yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nguzo ya pili au sentensi ya pili linalokamilisha hii ibara ni illa Allah, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inakuwa ya kwamba hizi nguzo mbili, annafyu, kukanusha yale yote yanayoabudiwa pasi na Mwenyezi Mungu, kisha al-ithbat, kuthibitisha illa Allah, ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nguzo ambalo linalokamilisha Uislamu wa mja. Na yametoa dalili hii Qur'ani fi ghairi maaya, katika aya chungu nzima, kuonyesha ya kwamba hii kalimatu tauhid, wale Waarabu wale Quraysh Makka walipokokotezwa wakaambiwa qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mtafaulu. Fahamu yao katika vichwa vyao ilikuwa walifahamu uzito wa hii neno ni kwamba inabeba au inakusanya nguzo mbili: kukufurisha na kuzikanusha yale yote wanazoziabudu, na vivyo kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. Na haya ndiyo yaliyopelekea kina Abu Jahal walipoambiwa waseme la ilaha illa Allah, wakaulizana ajaala alihatan ilahan wahid inna hadha la shay'un ujab. Huyu ajalia miungu zetu zote hizi akajaliwa iwe ni Mungu moja, basi hii ni kitu ambacho kwamba chastaajabisha. Kwa nini walifahamu hivi? Walifahamu ufahamu wao katika la ilaha illa Allah si eti ya kwamba aliyeumba mbingu saba na ardhi anayepeana riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, katika ufahamu wao wa la ilaha illa Allah. La, walifahamu ya kwamba ili wawe Waislamu itawalazimu wazikufuru, wazikanushe yale masanamu ambazo kwamba wanazoziabudu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha haya na kusema faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah. Kufru bitaghut, kuzikufurisha, kuzikanusha yale yanayoabudiwa pasi na Mwenyezi Mungu, muqaddam, inatangulia kabla ya wewe kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani na haiwezekani ukawa Muislamu wa halisi yet hali ya kuwa bado wewe unamthibitishia ibada Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa bado haujakufuru, hujakanusha yale yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-kufru bitaghut muqaddam, inatangulia kabla ya ithbatu al-ibadatu lillah, kabla ya kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kwa yule anayefahamu na kuyadiriki haya maana halisi yaliyokusudia Mwenyezi Mungu katika tauhid, atapata kujua ya kwamba yule ambaye kwamba amekamilisha hii maana, ni vigumu kabisa yeye kuchanganya vitu mbili, kuchanganya kumwamini Mwenyezi Mungu na bado amefunga hirizi, haiwezekani, kwa sababu hizi vitu mbili ni dhiddan, ni vitu mbili zinagongana. Kwa sababu itikadi ya la ilaha illa Allah yakanusha na yakataa kufunga hirizi, na yet wewe ni Muislamu, kwa sababu lazima uvikanushe yale yote yanayoabudiwa, yale yote yanatakidiwa ya kwamba ni miungu, kabla ya wewe kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ndiyo la ilaha illa Allah. Tayib, tushatakidi, tushaamini hii la ilaha illa Allah, yana thamara gani? Yana faida gani? Yana matunda yapi kwa maisha ya mwanadamu? Ibn Qayyim rahimahullah katika Madariju Salikin aelezea kwamba Qur'ani nzima yale malengo halisi yaliyokuwa yakikariri na yakiyapa nguvu ilikuwa ni juu ya uzito wa Qur'ani, juu ya uzito wa tauhid. Akisema ya kwamba Qur'ani mabnaha, kujengeka kwake kuanzia foundation asli, na yale yamerudiwa rudiwa katika Qur'ani yanazungukia tauhid peke yake, katika kuthibitisha ibada kwa Allah, katika kuthibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke katika nini, utendakazi wake, katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yote yazungukia tu tauhid, Qur'ani nzima. Sasa hii Qur'ani katika kusisitiza au kuyakariri umuhimu na thamara matunda tunayoyapata katika tauhid ni ya kwanza, tauhid ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi zake zote, na vivyo hivyo kufutiwa na kusamehewa.
Imekuja katika hadithi Al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani, ewe mwanadamu, wewe ni namna unavyoniomba mimi na kunitarajia mimi. Ghafartu lak ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehea kwa yoyote ambayo kwamba utakuwa nao katika madhambi, wala sitajali wingi wake. Kisha akasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu lak wala ubali. Ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, lau madhambi yako yakapangwa ikafika kilele cha macho kwa umbali, kisha ukaniomba msamaha, nitakusamehea wala sitojali kulingana na uzito na wingi wa madhambi. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea na kusema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bihi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Lau kama wewe mwanadamu utanijia mimi na madhambi chungu nzima, na ilhali ndani ya yale madhambi ulizozikusanya ndani hamna shirki, ambao ndio kinyume cha tauhid, ambao ndicho kichanguzi cha tauhid, kinachovunja tauhid, ukanijia mimi na madhambi pasi na shirki, basi nitakusamehea madhambi yako yote. Sasa tauhid, yule aliyetakiri la ilaha illa Allah moyoni, qaulan wa amalan, maneno na vitendo, basi haya yanamdhamini kusamehewa dhambi yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama madhambi ni makubwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu akakosa kumshirikisha Allah atamsamea madhambi yake yote. Wakauliza masahaba, lau kama atazini na kunywa pombe vivyo hivyo? Naam, Mtume akasema hatta walau sharaba al-khamr au zana, hata akizini au anywe pombe, maadamu hajakuja na shirki, kuna uwezekano wa yeye kusamehewa, kwa sababu yule muwahid aliyekuwa na ikhlas na tauhid mbele Allah subhanahu wa ta'ala, endapo atakapofanya maovu, elewa Kiswahili, endapo atakapofanya maovu makubwa na pasi ndani ya hayo maovu pasi na shirki, basi mbele Allah yuko chini ya matakwa, mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhaba, akitaka Allah atamwadhibu kwa kiasi ya dhambi lake, au akitaka atamsamehea. Ama yule atakayefariki ilhali ni mshirikina pasi na kutubia, basi msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala hana. Ya pili, tukimalizia tauhid, katika matunda tunayopata ndiyo njia ya mafanikio ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya mema, sawia ni mwanaume au mwanamke, kwa sharti ni muumini muislamu aliyetakiri la ilaha illa Allah, akahakikisha hii kalima, fahuwa mu'min wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, maisha ya fanaka, maisha ya kukenaika na yale yote Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Ya tatu, tauhid ndiyo sababu kubwa litakalompa mwanadamu au litakalompa madaraka mwanadamu ya kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwepusha na moto. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna, yoyote atakayekutana na Mwenyezi Mungu, bimaana amefariki kisha akakutana akasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote aliyokuwa nao isipokuwa shirki, basi ataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikaja katika hadithi nyingine, hadithi ya Itban radhiyallahu an, anasema fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, harrama ala an-nar, ameiharamishia moto kwa yule ambaye kwamba atakayesema la ilaha illa Allah. Vivyo hivyo tauhid ndiyo masdar ya amni wal huda. Tauhid ndiyo msingi halisi ya mwanadamu au Muislamu kupata amani na uongofu. Hamna amani, peace of mind, hamna amani, tranquility, utulivu ambao inaopatikana kwa lolote lile isipokuwa ni kwa tauhid kwanza, na uongofu ni kwa tauhid.
Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema kuyapa nguvu haya maneno, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, kwa wale watakaoamini kisha hawakuchanganya imani yao na dhulma. Dhulma yanayokusudiwa hapa ni shirki, basi kwa wao ni amani, amani kutokamana na wachawi, amani kutokamana na riziki, utulivu kutokamana na mambo ya kesho, ametulia, hana wasiwasi, na uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhamini. Ni ngumu na ni nadhiri sana kumpata mtu aliyehakikisha kalimatu tauhid kuwa na wasiwasi, la yataqaqa wala yatazaza, hana wasiwasi, hayumbi yumbi, kwa sababu yuwafahamu kila jambo yako juu ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii tauhid vivyo hivyo ndiyo sababu na ndiyo mizani yanayotumika kuonyesha ya kwamba matendo ya mtu imekubalika au imekataliwa. Kwa ufupi, katika masharti ya kukubaliwa matendo mema ni wewe uwe mtu wa tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuelezea kukubaliwa matendo ya mja namna ina mafungamano na tauhid, na kusema katika mwisho wa suratul Kahf, man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Fahadha dalilun dalla, dalili ya wazi katika kukusudia ya kwamba tauhid, hii kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo sharti ya kukubaliwa matendo mema. Afanye atakalolifanya yoyote katika dini nyingine, maadamu si Muislamu, hata aende haji, ajenge msikiti, haiwezi kubaliwa kwake mbele Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atamke hii kalimatu tauhid, nao ni kalimatu la ilaha illa Allah. Na ya mwisho nikimalizia, hii tauhid ndiyo sababu litakalompelekea Muislamu kupata shafaa, utetezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira akimuuliza, ya Rasulullah, man as'adu nnas bi shafa'atik, ni nani ambao kwamba ni wepesi zaidi kupata shafaa yako au utetezi wako? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as'adu nnasi bi shafa'ati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au bi nafsihi, yule atakayesema la ilaha illa Allah